Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, miongoni mwa mazao ya biashara ambayo yamekuwa yakilipatia pato taifa letu ni pamoja na zao la korosho. Katika msimu wa 2018-2019 wakulima walitimiza wajibu wao, walilima korosho wakazipeleka ghalani, lakini hawakupata pesa kwa wakati, na hii imepelekea kuwa na mashaka makubwa. Je, serikali imejipangaje katika msimu huu ambao tayari umeshaanza kuhakikisha wakulima wale wanapeleka korosho ghalani na wanapata pesa kwa wakati kulingana na sheria ya minada inavyosema? Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali, la wakulima wa korosho.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Chikambo, mbunge wa mkoa wa Ruvuma, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba mwaka jana, msimu wa mwaka 2018-19, mfumo uliotumika kununua zao la korosho haukuwa mfumo rasmi, bali ilikuwa ni kuokoa mazingira yaliyojitokeza kutokana na tabia iliyoonyeshwa na baadhi ya wafanyabiashara ya kutaka kuhujumu zao hili na hasa kuwapunja wakulima. Kwa serikali kupitia Mheshimiwa Rais alifanya maamuzi ya kununua kwa gharama shilingi 3,300 korosho zote, na msimu ule tulizalisha vizuri sana kwa tani zaidi ya 230,000, na korosho zote zimeendelea kulipiwa kwa wakulima. Kiwango cha mwisho kilichokuwa kimebaki ni bilioni 40, ambayo baada ya kukutana wakuu wa mikoa wanaotoka kwenye mikoa inayozalisha korosho walimpa taarifa Mheshimiwa Rais ya madai hayo ya wakulima kila mkoa, yalipojumlishwa ilikuwa bilioni 40. Na Mheshimiwa Rais alitoa kibali kwa hazina kutoa bilioni 40 mara moja, na bilioni 40 zote zimetoka, na sasa kazi ya ulipaji inaendelea. Naamini mikoa mingine ishamaliza kama ilikuwa na wakulima wachache, ukiondoa mkoa wa Mtwara ambao una wakulima wengi wa korosho. Kwa hiyo tunaamini malipo haya yanaendelea. Sasa msimu wa mwaka huu 19 mwaka 2019-20 umeshaanza mwezi Oktoba, na kazi ya uuzaji ya manunuzi imeanza, na tumeamua mfumo ule ule ulikuwa unatumika kuuzia zao la korosho ambao ulikuwa na tafurani hiyo unaendelea, na mfumo wetu ni wa ushirika na ni kwa njia ya minada. Na toka tumeanza mnada huu, minada yetu mpaka leo hakuna tatizo lolote ile, minada inaendelea. Naamini kuna idadi mingi ya minada imeshafanywa Mtwara, mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Lindi ambako korosho zimeshaanza na hatujapata kelele. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali imejipanga vizuri kusimamia minada hiyo kama ambavyo tumesimamia hii iliyoko tayari, na wakulima watapata fedha zao. Na tumeweka masharti, mnunuzi yoyote atakayepata ofa ya ule mnada kwamba yeye ndo anapaswa kununua kama alivyoomba, tumempa siku 4 tu za kisheria tumesimamia ndani ya siku 4 hao ameshalipa fedha hiyo kwa chama kikuu cha ushirika, na chama kikuu cha ushirika kupeleka chama cha msingi cha ushirika na kumfikishia mkulima, angalau tumetenga siku 7 mpaka 10 mkulima hao ameshalipwa malipo yake yote. Kwa ni imani yangu hata minada iliyotangulia wakulima watakuwa wameshalipwa kutokana na usimamizi wa kanuni hii na sheria hizi ambazo tumejiwekea, ambazo pia wanunuzi wenyewe walikubali walipokuwa na saini mkubali kununua mazao haya. Kwa hiyo nataka niwaondolee mashaka waheshimiwa wabunge mnaotoka kwenye maeneo yanayolima korosho, niwaondolee mashaka pia wakulima ambao pia sasa mna korosho zenu mnapeleka kwenye masoko, kwamba serikali itasimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba wakulima mnalipwa kwa wakati kama ambavyo tumekubaliana na wanunuzi, na biashara itaenda bila kuwa na mgogoro wote, ukiondoa lile utaratibu uliotumika mwaka jana ambao ulikuwa wa kawaida. Asante sana.
Asante. Swali la mwisho kwa siku ya leo litaulizwa na Kamishna Mary Pius Chatanda. Mheshimiwa Chatanda, uliza swali lako tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mvua ambazo zimeendelea kunyesha hapa nchini hususan mikoa ya Pwani zimeathiri sana miundombinu ya barabara pamoja na vifo ambavyo vimetokea katika mikoa hiyo. Sasa basi, serikali imejipangaje kuwasaidia TARURA na TANROADS kuwapa fedha za kutosha ili waweze kukamilisha Barabara zile ambazo zimeharibiwa kabla ya mvua za masika. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mvua zimekuwa kubwa sana Korogwe na Handeni mwaka huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu ya swali hilo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Kamishna Mheshimiwa Kamishna Chatanda, mbunge wa Korogwe mjini kama ifuatavyo. Kwanza nianze kwa kutoa pole nyingi sana kwa waheshimiwa wabunge na wakazi wa mkoa wa Tanga ambao wamepata athari kubwa ya kuondokewa na wenzetu kufuatia mvua kubwa zilizonyesha wiki moja mbili zilizopita. Tuwaombee Mwenyezi Mungu alaze roho zao mahala pema peponi, amina. Mheshimiwa Spika, kufuatia mvua hizi ambazo zinanyesha kwa wingi na kuharibu miundombinu yetu, serikali tumejipanga na mpango wetu kupitia TARURA na TANROADS kwenye maeneo yote nchini pamoja na kamati za maafa ambazo pia zinasimamiwa na wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa kwenye ngazi zao, wanaendelea kufuatilia mwenendo wa mvua hizi na madhara yake. Pale ambako kuna madhara, hatua za haraka zitachukuliwa na kamati zile za maafa, na watashirikiana na taasisi zinazohusika na maafa hayo, ikiwemo na maafa ya kuondolewa miundombinu ya barabara kwa TANROADS na TARURA. Tayari maeneo ya mkoa wa Tanga ambayo yamepata athari, TARURA na TANROADS wamefanya kazi yao. Lakini na Mheshimiwa Spika, utakumbuka lilipotokea kuvunjika daraja linalounganisha kati ya Tanga na Pangani, Mheshimiwa Rais aliridhia jeshi la wananchi liende likafanya kazi hiyo kwa haraka sana ili kusaidia TARURA na TANROADS kurudisha miundombinu, angalau kuwezesha wananchi kupita na kuendelea na huduma zao. Huo ndio mkakati ambao tunauweka. Pale ambako tunatokea tunapeleka huduma ya dharura, alafu tunaongezea bajeti ya TARURA na TANROADS kuendelea kuimarisha miundombinu hiyo na kuirudisha katika hali yake ya kawaida. Kwa serikali imejipanga vizuri kwenye hili kwa sababu inao utaratibu mzuri tu kuanzia huko mwanzo. Na kufuatia bajeti inategemea mradi huo utagharimu kiasi gani, mwaka huu wa fedha walipanga kiasi gani. Kama kuna mapungufu kwa umuhimu huo tutawaongezea fedha ili waweze kukamilisha ujenzi wa miundombinu hiyo. Kwa hiyo serikali itaendelea kushirikiana na vyombo vyetu kwenye maeneo yote nchini kusimamia utoaji huduma kwa wananchi, iwe ni kwa hali ya kawaida au panapotokea dharura, na tutachukua jambo hilo kwa dharura hiyo hiyo kuhakikisha kwamba tunaokoa miundombinu hiyo kwa haraka sana. Mheshimiwa Spika, asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.